Ndugu yangu Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa rasilimali watu wa TRC, ndugu zangu wahariri na management ya TRC. Mimi naendelea kushukuru kwa kauli yangu ya jana kwa kutoa fursa hii kwa wahariri, na siku hii ya leo ambayo inaweka kuaminika zaidi kwa yale ambayo tumezungumza. Na mimi niombe mkurugenzi mkuu, nilikuwa nauliza hapa jarida hili linagharimu shilingi ngapi? Lengo langu nilikuwa natamani sana jarida kama hili ambalo tumelizindua leo Watanzania wote wakapata nafasi ya kulisoma, kwa sababu likiishia tu huku kwetu huku, hatari yake ni moja tu, tunaweza tukawa tunalisoma ambao tayari tunajua, lakini kuna Watanzania ambao wangetamani kujua na hawajui, lakini hawawezi kulipata. Sasa mkurugenzi mkuu, hawa wahariri hawa wana utaratibu wao wanatumia. Ukiwa na jarida kama hili unaweza ukawa unaweka ndani ya magazeti, hata kama hayatakuwa yote, lakini angalau wanapopeleka magazeti yao tunaweza tukatumia nafasi hiyo hiyo pia kulisambaza hili likaenda nchi nzima, ili mpaka Watanzania wa kawaida kabisa waweze kusoma. Na mimi nataka niwaambieni, sisi viongozi tukichukua hili kwanza, hata muda wa kulisoma lote unakosa. Lakini kijijini kule mtu anaweza kalisoma hili jarida hata mara tatu mara nne, anarudia kwa sababu anasoma kitu ambacho anakipenda, na kwa sababu haya vitu kama hivi haviwafikii mara nyingi, kwa hivyo vinawavutia zaidi. Kwa hivyo mkurugenzi mkuu, ikiwapendeza basi tuangalie kama tunaweza tukapata nakala kadhaa. Najua ni gharama, tuone kama tunaweza tukapata nakala kadhaa kwenye magazeti, basi tukapeleka hata Mwanza nakala 2000, zinachanganywa, lakini muandike haliuzwi. Kwa hiyo ni vizuri tuandike haliuzwi, alafu tulipeleke huko mikoani nao wakalisome kama ikiruhusu, maana haya mambo ni ya gharama. Lakini vinginevyo, mkurugenzi mkuu, nadhani leo ni siku ya kazi, kwa hivyo na mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nimefurahi, nilikuja kabla hapajafikia hatua hii. Kwa hivyo leo nikiangalia, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Kingoba pale kwenye mashine ya kukatia tiketi. Naambia Kingoba, wakati tumesafiri nje ya nchi, sisi tulikuwa tunaziona hizi, sasa ziko Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania nao wataona kiwango. Tena faida kubwa tulionayo Tanzania ni kwamba tunajenga mradi huu sasa. Kwa hiyo maana yake na miundombinu yetu inakuwa bora zaidi kuliko hata ile iliyoko Marekani, iliyoko Ulaya, iliyoko China, kwa sababu wenzetu walijenga zamani. Otherwise kama wanajenga leo. Lakini sisi tunaojenga leo tuna advantage ya kuwa na miundombinu bora na ya kisasa zaidi ikilinganishwa na wao. Maana kwenda unaminya ticket pale ni kama ukienda Marekani kule unaweza kununua Coca-Cola kwenye mashine. Kwenye hizi ni kama ATM hivi. Sasa hivi viwanja vyetu vya ndege ukienda pale Terminal 3 na kwenyewe unaweza ukapata boarding pass kwa kutumia mashine tu. Kwa hata hapa na penyewe panakuwa hivyo hivyo. Nikiangalia miundombinu yote iko sawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na ndugu zangu wapiga picha mniwie radhi, nilikuwa nawapanga panga pale, lakini lengo langu nilikuwa nataka mpate picha nzuri ili Watanzania ambao hawapati nafasi ya kuja hapa waone kupitia kwenye picha ambazo sisi tunazipiga. Na nikuombe mkurugenzi mkuu, wakati mwingine miradi kama hii inapata changamoto ya kuonekana kwenye media kwa sababu ya access ngumu ya vyombo vya habari. Kwa hiyo waandishi wa habari pale wanapokuwa nadhani kitengo chako cha mawasiliano wakifanya vetting vizuri, wakajua huyu anakuja kwa nia njema, manake jamani lazima tukubaliane, kuna wengine wanapitia kwetu huku wanakuja kutufanyia kitu kibaya, si ndio hivyo? Lakini wale ambao watakuwa na nia njema, basi tutengeneze utaratibu mzuri ambao watakuwa wanaweza kuingia huko wakarekodi matukio mbalimbali, tuwaoneshe Watanzania hela yao imefanya nini kwenye mradi huu mkubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029.